Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Kipata, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya muhadhara wetu wa leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Al-Qur'anul Karimu akhbarana au qala lana hadha huwa al-mi'yaru ar-ra'isi limahabbati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani tukufu imetuambia, Qur'ani tukufu imesema hiki ndicho kigezo kikuu cha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vigezo vinavyothibitisha nani ni nani na nani anampenda kikweli kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni vingi mno. Leo anwani ya muhadhara inatuambia tutaishi na kigezo kikuu. Tunaposema kigezo kikuu, maana yake vigezo vingine vipo, ila hiki ndicho kigezo kikuu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ikhwata al-Islami wal iman, ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia wapi Qur'ani tukufu iliposema, ilipotaja, ilipozungumzia kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda niwafahamishe ya kuwa darsa yetu ya leo, muhadhara wetu wa leo, insha arrahmanu alladhi allama alquran, itatokana na pointi kama tatu, nukta kama tatu. Nukta ya kwanza, haikamiliki imani ya Muislamu mpaka ampende kikweli kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nukta ya pili, Qur'ani tukufu imesema hiki ndicho kigezo kikuu cha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nukta ya tatu, alama chache zinazothibitisha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-Islami wal iman, i'lamu ilman yaqinan anna mahabbata al-habib wajibatun ala kulli muslimin wa muslima. Kitu ambacho ninataka Waislamu wote wakielewe na wakichukue kwa asilimia zote ni kwamba kumpenda, mahaba, mapenzi na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajib, ni lazima juu ya kila Muislamu wa kike na wa kiume. Bali mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni fardhu ainin ala jamii almuslimin, Ni fardhi ya lazima juu ya Waislamu wote. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa mahabbatu lhabibi lmustafa sallallahu alayhi wasallam ibadatun adhima. Kwa nini isiwe hivyo wakati kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, ni ibada miongoni mwa ibada zilizo nzito kabisa. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni alama katika alama za iman. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wasifu katika wasifu wa Muislamu. Hebu njoo katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 15 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 44. Msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ametupokelea, anatusimulia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hajawa muumini iliyokamilika imani yake. Mmoja wenu hajawa muumini kisawasawa. La yu'minu. Ulamau tauhid wanatuambia la ya hapa sio nahia, sio lam ya kukataza, bali ni la ya nafia, lamu ya kukanusha, la ya kukanusha. Kipi anachokikanusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume anachopinga ni nini hapa? Anachokanusha ni nini hapa? Pale anaposema la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hajawa muumini kamili mmoja wenu. Ulamau tauhid wakati hii la ya annafia, wakati wanaidadavua na kuichambua, wengi wamesema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokikataa, alichokikanusha katika hadithi yake hii ni nini? Nafyu alhal au nafyu alkamal. Nini maana yake? Je, Mtume anaposema la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hajawa muumini kamili mmoja wenu, Mtume hapa anapinga kabisa kabisa imani ya mtu, au anachotaka kutuambia imani haijakamilika? Wakasema annafyu huna nafyun lilkamali wa laysa nafyan lilhal. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa hajakanusha Uislamu wa mtu kwa asilimia zote, bali alichokikanusha Uislamu wa mtu hauwezi kukamilika ila kwa sharti lifuatalo: la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatta akuna, mpaka mimi Muhammad niwe ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in, hajaamini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake Na kuliko watu wote. Tuko pamoja Waislamu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anakanusha kukamilika kwa imani ya yule ambaye hatompenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Ikifika pahala unawapenda wazazi wako wawili kuliko Bwana Mtume, imani yako bado haijakamilika. Ikifika pahala unawapenda watoto wako kuliko Bwana Mtume, imani yako bado haijakamilika. Ikifika pahala katika dunia hii kuna unachokipenda zaidi, kuna unachokipenda zaidi kuliko Bwana Mtume, imani yako bado haijakamilika. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatta akuna, mpaka mimi Muhammad niwe ahabba ilaihi, mwenye kupendwa zaidi na yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na kuliko watoto wake, wannasi ajma'in, na kuliko watu wote. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari, hebu sikiliza kwa makini kabisa tukio hili lililotokea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, live bila ya chenga, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6633, hadithi ya Abdullah ibn Hisham radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anatufahamisha, anatuambia hivi: kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Moja ya masiku tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume huku ameshika mkono wa Sayyiduna Umar. Semeni radhiyallahu anhu. Masahaba wako na Bwana Mtume, na Bwana Mtume kashika mkono wa Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, imlaqu al-Islam wa faruqu hadhihi al-umma. Faqala lahu Umar, Umar huku mkono wake ukiwa umeshikwa na mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo Umar sasa anaanza kumwambia Bwana Mtume Muhammad, anaanza kumpa siri Bwana Mtume Muhammad, anaanza kumpa habari Bwana Mtume Muhammad, anampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaliyomo ndani ya moyo wake. Akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ewe Mtume wa Allah, wallahi wewe nakupenda kuliko kila kitu kasoro nafsi yangu tu. Wasiompenda Umar wanasema, si mnaona alivyokuwa Umar? Hakuwa munafiq, Umar hakuwa na taqiya baba, alikuwa anasema ukweli anaouamini. Kabla ya kusikia maneno mazito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema hajawa muumini kamili mmoja wenu mpaka anipende mie Muhammad kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Umar anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, ninakupenda kuliko kila kitu katika dunia hii, lakini isipokuwa nafsi yangu. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la ya Umar, Hapana ewe Umar, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Hapana ewe Muhammad, hapana ewe Umar. Bwana Mtume anasema hapana ewe Umar, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, ewe Umar, haujawa muumini kamili mpaka ifike pahala unipende mimi zaidi kuliko hata nafsi yako. Umar radhiyallahu anhu kwa jitihada zake na ukweli wake, yeye alidhani nafsi yako namba moja, kisha anayefuatia ni nani? Anayefuatia ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema anachokiamini, amesema ukweli wake, na masahaba hawawezi kujua mpaka pale Mtume atakapowajulisha. Uongo kweli? Bwana Mtume akasema hapana ewe Umar, hautokuwa muumini kamili mpaka ifike steji unipende mimi kuliko hata nafsi yako. Ndipo Umar radhiyallahu ta'ala akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, alana fa innahu alana, nataka nikuthibitishie sasa, wallahi wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, kuanzia leo wewe ninakupenda zaidi kuliko hata nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alana ya Umar, alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar, hivi sasa ewe Umar umekwisha kuwa muumini kamili. Kwa hiyo Umar ni muumini, Umar ni muumini kwa ushuhuda wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, hapa nilichotaka kukuthibitishia ya kuwa hakuna mjadala Muislamu katika kumpenda Mtume. Utake usitake, lazima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lazima awe ndiye unayempenda zaidi katika ulimwengu huu kuliko kila kitu. Walidhalika, katika hadithi nyingine iliyo sahihi, hebu msikilize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyoweza kugawa sasa imani, akasema hivi: thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu atakayokuwa nayo katika nafsi yake, huyo tayari amekwisha onja ladha ya imani, utamu wa imani. Mambo mangapi? Mambo matatu atakayekuwa nayo katika nafsi yake, katika moyo wake, huyo bila ya shaka amekwisha onja utamu na ladha ya imani. Sikiliza jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza, awe Allah na mtume wake ndiyo wenye kupendwa zaidi na yeye kuliko kila kitu. Hadithi hii inathibitisha ukimweka Allah humo ndani, wa kwanza kustahiki kupendwa nani? Allah. Kisha wa pili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukimtoa Allah ukasema viumbe wote, ulimwengu wote, walimwengu wote, kila kitu chenye kustahiki mapenzi nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwenye kustahiki mapenzi nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo matatu atakayekuwa nayo katika nafsi yake, huyo bila shaka amekwisha onja ladha ya imani. Jambo la kwanza, awe Allah kwanza na mtume wake pili, wawe wenye kupendwa zaidi na yeye kuliko kila kitu. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa Allah, na umpende mtu na usimpende ila kwa ajili ya Allah. Ikiwa hapo ulipo wako Waislamu chungu nzima unawapenda kwa ajili ya Allah, ukaye ukifahamu ya kuwa hakika yako umekwisha onja ladha ya imani. Na ikiwa ndani ya nafsi yako umejaza visokoro kwinyo, kazi yako kuchukia Waislamu wenzio, fulani unamchukia, jirani unamchukia, mfanyabiashara mwenzako unamchukia, ndugu yako unamchukia, nafsi yako nafsi ya chuki, huna imani babu, huna imani babu. Jambo la pili, uwapende watu kwa ajili ya Allah na usiwapende kwa ajili ya chochote. Na ikitokea ukampenda mtu, mpende kwa ajili ya Allah na sio kwa ajili ya chochote. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda ila alkufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, uchukie kurudi katika kufru, katika madhambi, katika maasi, katika upotofu, kama unavyochukia kutupwa katika moto. Waislamu, dalili katika Qur'ani na Sunna zinazothibitisha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni amri, ni wajib juu ya kila Muislamu, na Uislamu wa mtu hauwezi kukamilika wala imani ya mtu haiwezi kukamilika mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe mwenye kupendwa zaidi na wewe kuliko kila kitu. Dalili hizo ziko chungu nzima, tosheka na hadithi mbili nilizokusomea kutokana na wakati. Nukta ya pili, almi'yaru arraisiyu limahabbati alhabib, kigezo kikuu cha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuambia katika sura ya tatu, suratu Ali Imran, aya nambari 31, aya iliyo maarufu kabisa. Msikilize Allah anasemaje. Allah anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul, In kuntum, sema ewe Muhammad, sema ewe Muhammad katika kuambia, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukum Allah. Nini matunda ya kumfuata Mtume Muhammad? Kufata sunna za Bwana Mtume Muhammad, kufata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad. Nini matunda yake? Nini natija yake? Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Ni hilo peke yake? La, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameh madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na hakika ya Allah ni mwingi wa kusameh madhambi na mwingi wa kuraham. Mwanawachuoni Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anatuambia hivi, huma mahabbatani, hapa pana mapenzi ya aina ngapi? Pana mapenzi ya aina ngapi? Mapenzi ya aina mbili. Akasema mahabbatul abdi lirabbihi, mapenzi ya mja juu ya Mola wake, wa mahabbatu rabbi liabdihi, na mapenzi ya Mola juu ya nani? Ya mja wake. Mwanawachuoni Ibnul Qayyim anadadavua, anachambua, amepata mapenzi ya aina mbili ndani ya aya hii, aya nambari 31 katika sura ya 3, suratu Ali Imran. Anasema hapa pana mapenzi ya aina mbili, mapenzi ya mja juu ya Mola wake, kisha mapenzi ya mja juu ya mapenzi ya Mola juu ya, kisha mapenzi ya Mola juu ya mja wake. Qul, sema ewe Muhammad, in kuntum, in shartiya, sharti linatoka kama kweli, kigezo kinatoka kama kweli nyinyi mnampenda kwenu, mnampenda kweli, kama kweli nyinyi mnampenda Mola wenu, muumba wenu, mlezi wenu, Bwana wenu, kila kitu chenu katika maisha yenu, basi thibitisheni mapenzi yenu juu ya Allah katika kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo, ili mja ithibitike ya kuwa anampenda Mola wake, muumba wake, mlezi wake, Mungu wake, ayathibitishe mapenzi hayo kumfuata nani? Mtume wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mja akisha kubali kumfuata Mtume Muhammad, kufata sheria za Mtume Muhammad, mafundisho ya Mtume Muhammad, sunna za Bwana Mtume Muhammad, mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, akajipamba na akhlaqi na maadili na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad, yuhibbukumullah, mja hapo anajizolea mapenzi ya Allah jalla fi ulah. Hebu Waislamu, angalieni kipimo kizito kabisa, kipimo kimekwenda zaidi ya shule. Nanielewa? Wangapi wanampenda Allah? Mkono juu. Allah. Wangapi wanampenda Allah? Mola wako amekuumba, usishushe. Amekuumba, kakuleta duniani, amekupa pumzi, amekupa mangapi kwenye maisha yako? Utaacha kumpenda Mungu mwenyewe ulimsujudia mara 5 kwa siku, utaacha kumpenda? Wote tunampenda Allah, si ndio? Allah turuzuku mapenzi yako, tukupende na wewe utupende. Tushushe.
Allah anakuambia kama kweli unampenda yeye, mfate yule aliyekutumia mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu angalieni faida, matunda ya kumfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimfuata Bwana Mtume Muhammad kadri ya uwezo wako, ukafuata sunna zake, ukafuata mwenendo wake, ukajifananisha naye, ukajipamba na tabia zake, mwenendo wake, ukafuata maamrisho yake, ukajikataza na makatazo yake, wewe unapendwa. Nani anakupenda? Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Waislamu, kigezo kikuu cha kumpenda Allah ni almutabaa, ni kumfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kigezo kikuu kinachothibitisha nani anampenda mtume kweli ni kumfata nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani ukasema unampenda mtu kisha hujifananishi chochote na yeye, haingia akilini. Kweli si kweli? Turudi katika mpira, turudi katika mpira. Mfano mzuri, mpira utopolo na ukolo, sawa eh? Ndio mmegawanyika Waislamu wa zama hizi makundi mawili. Ni wachache ambao hawako Simba wala Yanga wala wengine wengine sijui nani. Ukimkuta mtu, na ndio mchezaji pekee ninayemjua Tanzania hii na Allah shahidi, ukimkuta mtu Muislamu mzima na swala sala tano akifanya hivi, basi ujue kuna mtu anampenda mpaka akamuiga. Uongo kweli? Na nyewe waandishi msije mkakata hii, maana siku hizi nyinyi hatari sana. Sheikh Kishki Yanga kindakindaki, tazameni msikitini anapiga zake zile. Jamani, muogopeni Allah. Na ndio maana mimi kila siku nakuhusieni, ukipata short clip ya shekhe yoyote usikubali kutoa hukumu mpaka utafute mada nzima. Tumeelewana? Ukipata mada nzima utajua shekhe kumbe alikuwa anazungumza hivi. Short clip utawatoa watu kwenye dini kila siku. Tumeelewana eh? Ukimwona mtu anafanya ta ta alafu vichwa, ujue kuna mtu anampenda. Kawaida mwanadamu ukimpenda mtu utamuiga. Uongo kweli? Tazameni vijana sasa hivi, ukimwona kavaa jezi, hawezi kuvaa jezi lenye jina la mchezaji asiyempenda. Uongo kweli? Mapenzi siku zote hupelekea kwa yule unayempenda, lazima utamuiga na kujifananisha naye. Sasa haiwezekani wewe Muislamu ukasema leo unampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna sehemu hata moja unajifananisha naye, hakuna sunna yake hata moja uliojipamba nayo, haufati maagizo yake, haufanyii kazi mafundisho yake, itakuwa wewe wadai tu, lakini sio mpenzi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwenye kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejipatia mapenzi ya Allah jalla fi ulah. Wakati huo huo Allah naye atakuwa yeye mwenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya kushuka kwa aya hii, ma sababu nuzuli hadhihi alayati alkarima, nini sababu ya kuteremka kwa aya hii? Sema ewe Muhammad, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, basi nifuateni mimi Muhammad, na mtakaponifuata mimi Muhammad, Allah atakupendeni, atawasameh madhambi yenu, na hakika ya Allah ni mwingi wa kusameh na mwingi wa kuraham. Aya hii imeteremka kwa sababu gani? Wanawachuoni wa tafsiri wametupa tafsiri mbalimbali, sababu mbalimbali za kushuka kwa aya hiyo. Kwa kuokoa muda tu, ukienda katika tafsiri ya al-Imam Abi Ja'far, al-Imam at-Tabari au al-Imam Ibn Kathir, Tafsiri hizi mbili na nyingi, wanawachuoni wanatuambia hivi: anna sababa nuzuli alayati alkarimati fi qaumin qalu ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna nuhibbu rabbana. Kuna watu zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walisikika wakisema wazi wazi wao wanampenda sana nani? Wao wanampenda sana nani? Allah jalla fi ulah. Faamara Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo Allah akateremsha aya hii na akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yaqula lahum, awaambie ya kuwa in kuntum sadiqina fima taqulun, ikiwa nyinyi ni wa kweli, ikiwa nyinyi ni wa kweli juu ya haya mnayoyasema kwamba mnampenda kikweli kweli Mola wenu mlezi, fattabi'uni, onyesheni mapenzi yenu juu ya Allah katika kunifata mimi mtume wake, mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa inna dhalika alamata sidqikum fima qultum min dhalika, hilo sasa litakuwa ndio alama inayothibitisha ukweli wenu kwamba nyinyi mnampenda Allah jalla fi ulah. Walidhalika al-Imam Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu wa rahimahu Allah alikuwa akipenda kusema wakati akisoma aya hii, zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah, kuna watu zama za Bwana Mtume Muhammad walidai ya kuwa wanampenda kikweli kweli Allah. Fabtalahum bihadhihi alaya, Allah akawapa mtihani, interview ndogo tu, akawateremshia aya hii, akawaambia kama kweli mnanipenda, nimewatumia mjumbe wa mwisho, mtume wa kimataifa, Sayyidu Sadat wa Qaidu Alqadat, Arrahmatu Almuhdah Wanni'matu Almuzdah Wassiraju Almunir, Sayyiduna Muhammad. Kama kweli mnanipenda, mfuateni mtume wangu. Bonga la mtego. Na ukimwona mtu anamfuata mtume, ukimwona physical appearance yake ana sunna, unasema kabisa huyu, hii ni kwa sababu ya kumwiga mtume. Basi bishara njema kwako, umejipatia mapenzi ya Allah, kwani mapenzi ya Allah kuyapata ni kazi kweli kweli, na ukitaka uyapate, miongoni mwa vigezo vinavyoweza kukufanya upate mapenzi ya Allah, Mola wako, muumba wako, mtoa riziki zako akupende, mfate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwana wa chuoni Ibn Kathir Al-Hafidh katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an Al-Azim, juzuu ya kwanza ukurasa 359 anatuambia hivi: hadhihi al-ayatu al-karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allahi wa laysa huwa ala at-tariqati al-muhammadiyya. Aya hii tukufu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad ya kwamba ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah nifuateni mimi Muhammad. Ibn Kathir anasema aya hii imetoa judgment, imetoa hukumu juu ya kila anayedai anampenda Allah jalla fi ula, ili hali hayumo katika njia ya Muhammad, hafati mwenendo wa Mtume Muhammad, hafati nyayo za Mtume Muhammad, hafati sunna za Bwana Mtume Muhammad. Aya hii imemhukumu kwamba madai hayo ni ya uongo, kwa sababu ungelimpenda kweli Allah tungelikuona ukifata Mienendo mbalimbali na sunna mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema fa innahu kadhibun fi nafsi al-amri. Ibn Kathir akasema huyo mwenye kudai anampenda Mola wake mlezi, wakati huo huo hataki kumfuata mtume wake Muhammad, huyo ni muongo. Hatta yatba'a ash-shar'a al-muhammadiyya wad-din an-nabawiyya, mpaka afuate sheria za Muhammad na afuate dini aliyokuja kuikamilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi jamii aqwalihi wa af'alihi, tena katika vitendo vyake vyote na maneno yake yote. Hayo kayasema Ibn Kathir katika tafsiri yake juzuu ya kwanza ukurasa 359. Al-Allamatu Ibn al-Qayyim naye anakuja kukandamiza. Ukienda kuangalia katika Madarik As-Salikin juzuu ya 3 ukurasa wa 8 anasema lamma kathura almuddauna lilmahabbati tulibu biiqamati albayinati ala sihhati ad-da'wa, pindi ambapo walipokithiri wapenzi wa Allah kuwa wengi, pindi ambapo walipokithiri wenye kudai kwamba wao ni wapenzi wa Allah, pindi ambapo walipokithiri wenye kudai kwamba wao ni wapenzi wa Allah na ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema tulibu biiqamati albayina, wakatakiwa na Allah walete ithbati, walete ushahidi, walete bayina kama kweli wao wanampenda Allah na mtume wake Muhammad, tena ushahidi unaothibitisha juu ya madai yao. Akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah katika sura ya 33 Suratul Ahzab anatuambia an-nabiyyu awla bil-mu'minina min anfusihim. Nabii Muhammad anastahiki zaidi kutangulizwa, ni wa mwanzo zaidi, mwenye nafasi ya kwanza zaidi, mwenye thamani zaidi, mwenye kila kitu zaidi kuliko nafsi za waumini. Qur'ani hiyo kwamba Mtume Muhammad anastahiki kutangulizwa, kuthaminiwa, kujaliwa, kumjali, kuwekwa juu zaidi kuliko na waumini, kuliko hata nafsi zao. Ibn Qayyim anasema an yakuna an-nabiyyu ahabba ila al-abdi min nafsihi lianna al-awlawiyata asluha al-hubb. Anasema anatakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe anapendwa zaidi na mja kuliko nafsi yake, kwa sababu kumtanguliza zaidi mtume, kumthamini zaidi mtume, kumweka zaidi mtume mbele, maana yake hiyo ndio asili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nafsul abdi ahabbu ilayhi min ghairihi, na kawaida mja huwa anaipenda nafsi yake kuliko kila kitu. Sasa ikitokea akampenda Mtume Muhammad kuliko hata nafsi yake, hiyo ndio aulawiya iliyotajwa na Allah jalla fi ulah. Waislamu tuko pamoja? Maneno haya kayatazame katika risala ndogo inayoitwa At-Tabukiyya ukurasa wa 21. Nukta yangu ya mwisho, nimesema na nukta tatu. Nukta ya kwanza, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam halina mjadala, ni wajib kila Muislam ampende Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena kuliko nafsi yake.
Kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko mke wake, kuliko mume wake, kuliko mali yake, kuliko kila kitu. Na asiyempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam hana imani na Uislamu wake una mashaka, kwa sababu ukishindwa kumpenda mteule wa mwisho wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuja kukufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utampenda nani tena wewe? Utakuwa una dini gani tena wewe? Pointi ya pili, kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kikuu cha kumpenda Allah ni kumfata mtume wake, sawa? Na kigezo kikuu cha kumpenda huyo huyo mtume ni kumfata. Haiwezekani ukadai unampenda mtu na usimfate. Tumeelewana Waislamu, eh? Nukta ya mwisho, alamatu mahabbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alama ya kwanza katika alama zinazothibitisha kweli wewe unampenda Mtume, almutabaa, ittiba'uhu sallallahu alayhi wasallam, kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asiyemfata Mtume huyo hampendi Mtume. Tuko pamoja? Allah anatuambia ndani ya Suratul A'raf aya nambari 158, qul ya ayuhan nas, sema enyi watu, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia alladhi lahu mulku samawati wal ardi, sema enyi watu, hakika yangu mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote, ambaye Allah ambaye ndiye mwenye ufalme wa mbingu zote na ardhi zote. La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumit, yeye ndiye anayehuisha na anayefisha. Faaminu billahi wa rasulih, basi muaminini Allah na mtume wake. Annabii al-ummi alladhi yu'min billah wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Basi muaminini Allah na mtume wake, nabii ambaye ni ummi, ambaye anamwamini Allah na maneno yake. Mahallu shahid, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Namfuateni Mtume Muhammad. Aya ya Qur'ani hiyo, agizo la Allah hilo, Suratu Al-A'raf aya nambari 158. Allah anasema wattabi'uhu la'allakum tahtadun, namfuateni Mtume Muhammad. Mkifanya hivyo mkamfuata Mtume Muhammad mtaongoka. Kama hili halitoshi, katika Suratul A'raf hiyo hiyo aya nambari 157 Allah anasema falladhina amanu bihi, wale waliomwamini Mtume Muhammad, wa'azzaruhu, wakamthamini, wakamtukuza, wakampa heshima yake, wanasaruhu, wakamnusuru, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye. Nuru hapa inakusudiwa nini? Nuru hapa inakusudiwa nini? Na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, imekusudiwa nini? Qur'an. Wale wenye kumwamini Mtume Muhammad Wakamthamini, wakamtukuza, wakampa heshima yake kikweli kweli, wakamnusuru, wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye. Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Mimi nina jambo ambalo siku zote nikilionaga linanisikitisha sana. Nisikize kwa makini. Na jambo ambalo nikilisikiliza, nikiliona linanisikitisha sana. Mimi naamini asilimia kubwa kabisa, zaidi ya 90 ya Waislamu tunampenda Mtume Muhammad. Kweli si kweli? Kwa sababu nimekwisha kuambieni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kumpenda Mtume Muhammad ni ibada kubwa, ni imani kubwa, na imani yako haiwezi kukamilika umpende kuliko kila kitu. Sawa eh? Lakini leo anapotokea kafiri akamtukana Mtume Muhammad, akamdhalilisha Mtume Muhammad, sisi tunausema ni wapenzi wa Mtume Muhammad, hata mshipa hautustuki, hata mshipa hautustuki. Lakini cha kushangaza, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad tunashambuliana eti kwa ajili ya Mtume Muhammad. Nanielewa sio? Mnielewi? Eh? Mmenielewa hamjanielewa? Sisi wafuasi wa Mtume Muhammad mara ngapi tumesikika tukitukanana, tukishambuliana, kila mmoja anasema anamtetea Mtume katika lile. Kweli si kweli? Sasa na mimi naamini haya makundi mawili hakuna hata mmoja ambaye anamvunjia heshima Mtume, ambaye hamwamini Mtume, ambaye hamthamini Mtume, ambaye hampendi Mtume. Naamini hivyo. Dhana yangu ni njema kwa Waislamu wote, sawa? Lakini mbona sasa anapotokea mtu akamtukana Mtume, kwa lugha ya sasa ya mjini tunafyata mdomo? Ni kufyata mdomo eh? Kufyata nini? Tunafyata mkia. Kuna askofu 2019 yuko Tanzania hii hii na ni maarufu, anajulikana. Sina haja ya kumtaja jina, sina kawaida ya kutaja majina ya watu kwenye dawa zangu, tunanielewa eh? Klipu zake zimetrendi, zipo mpaka leo, akimtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba mimi simtambui na Biblia haimtambui, sina haja naye. Maneno haya angeyasema Muislamu, na ninaamini hakuna Muislamu anaweza kusema hivi, tungemshambulia. Uongo kweli? Sasa mbona tunamwogopa kafiri? Sisi tunampenda Mtume wewe, si ndio hivyo? Mbona mshipa wa kustuki? Akichorwa kama katuni waliyadhu billah huko Ulaya, unaona kimbembe cha wapenzi wake huko Ulaya. Uongo kweli? Au hamjawahi kuona Waislamu wakiandamana nchi za nje kwa sababu Mtume katukanwa, dunia inasimama? Hamjawahi kuona? Sisi huku mbona hasemi chochote? Siwaambii muandamane, basi hata khutba ya Ijumaa basi kwamba kilichotokea sehemu fulani akikubaliki, tunakilaani, waliomtukana Mtume ni washenzi wakubwa hao. Mbona tuwaambii? Lakini tunaambiana sisi kwa sisi ni washenzi, si ndio hivyo eh? Au sivyo? Juzi juzi wakati wa Magufuli, kuna asiyekuwa Muislamu mmoja kama sikosei, Kilosa, mtumishi wa serikali, kachukua juzu amma kaichana chana kaikanyaga. Uongo kweli? Hakuna hata mtu mmoja kaongea Qur'ani tukufu, kitabu chetu, katiba yetu, kibla chetu, kioo chetu, dira yetu imekanyagwa na kuchanwa chanwa na mtu ambaye mpuuzi mkubwa kabisa. Hatujasikia khutba hata moja au Muislamu hata mmoja akilaani jambo lile. Yaani sisi tumekuwa mahodari wa kushambuliana wenyewe kwa wenyewe, wasiokuwa Waislamu tunawaogopa hata pale watakapo tutukania dini yetu. Mnanielewa Waislamu, hamnielewi?
Kwa lugha yetu atemeke huko, nani katuroga? Misemo ya Kiswahili hiyo, eh? Tunaelewana Waislamu, eh? Sasa miongoni mwa alama zinazothibitisha kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mosi nimesema kumfanyaje? Kumfuata Mtume, si ndio jamani? Kufuata mwenendo wake. Ukiamba hii sunna ifuate, usiikatae kadri ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu, na kama huiwezi usiibezi. Ni sunna tu, sunna tu. Unajua maana tu, just kitu kidogo tu, lakini unajua maana ya sunna? Mwenendo, njia ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo njia ya Bwana Mtume Muhammad ni ndogo tu, ni tu, sio tu tu tu, sio? Tunaelewana Waislamu, eh? Alama nyingine, kumtetea Mtume Muhammad, kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtetea Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi ambapo yoyote atakapomvunjia heshima Mtume. Lakini kwa kuwa aliyemvunjia heshima Mtume ni Joni, unaogopa wewe, mpendi, muongo. Mwangalie Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Thamamatu ibn Athal alipotoka Makka akaja Madina, kashika panga lake mkononi, kafiri mmoja mkubwa sana alikuwa. Umar yani kwa bahati mbaya ndio vijana wamejisemea kaingia cha kike. Vijana we kakutana na Umar uso kwa macho katika barabara kuu ya Madina. Thamama, navyokujua wewe sio Muislamu na mkazi wa Makka, naona shari katika macho yako, chuki katika macho yako, panga lako umelikamata mkononi badala ya kutia katika mfuko wako. Thamama, unataka nini? Thamama bila kupepesa anasema, nimekuja kuwapumzisha Makuraishi wote dhidi ya Muhammad, nakuja kummaliza Muhammad, nimejicommit naenda kummaliza Muhammad. Umar anamwambia, unazungumza maneno haya mbele ya nani? Mbele ya nani? Umar radhiyallahu anhu. Umar pale pale, ndugu zangu, kama mnavyomjua Umar alikuwa shupavu kweli kweli, akamdaka pale pale, akampiga ngwara pale pale, akamvua shati yake na akamfunga nguo yake ya juu na mikono yake, akamburuza mpaka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Almasjid An-Nabawi, akamfunga katika nguzo. Bwana Mtume baada ya dhuhuri amelala kailula, anaamka alasiri, anawahi kwenda kuswalisha msikitini, anamkuta Thamama, akaswalisha. Cha kwanza alichouliza, mnajua, naona macho ya Thamama amechoka sana, mmempa chakula? Mmempa chakula? Umar, Mtume we, kwanza uliza kafuata nini? Huyu mwamba nimemdaka pale njiani, anakuja kukuua. Mtume anarudia, hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar, chakula mmempa huyo? Hapana. Umar sasa anaanza sasa kuchukia sasa. Sasa mambo gani? Lugha ya kisasa, eh? Leteni chakula. Kaagiza chakula chake, bakuli yake ya maziwa akaletewa kunywa, akayanywa. Mfungulieni mikono yake, akafunguliwa. Umar akaanza kusogea, Rasulullah, anaweza kukurukia huyu. Akanywa maziwa ya Mtume. Mtume akamwambia, Thamama, ni kweli umekuja kuniua? Akasema ndio Muhammad, shingo yako ni halali yangu. Akamwambia Thamama, nakutaka usilimu, aslim ya Thamama, kuwa Muislamu. Akasema la ya Muhammad, haiwezekani we Muhammad. Akamrudia mara ya pili, silim. Akasema haiwezekani. Silim. Akasema haiwezekani. Mara tatu mfululizo. Unategemea ingekuwaje? Maziwa yangu umekunywa, Kusilimu utaki. Akakae ndani, sio? Akasema, Thumama, sikiliza, unajisumbua tu ndugu yangu, naomba urudi salama salimini kwenu Maka, usitafute shari. Umeona wanafunzi wangu walivyokuwa wamekuzunguka, rudi kwenu. Thumama akaondoka. Umar akachukia, Rasulullah kaja kukuua, unampa maziwa yako, unamwambia silima, anakataa. Ya Rasulullah, niachie nikate shingo lake. Mtume akasema hapana, mwache. Akaondoka hatua 20, Thumama akarudi. Umar akasema, Rasulullah, wallahi nammaliza, anakuja kukurukia huyu. Anasema mwache Umar, mwache, hanifanyi chochote. Na kwa taarifa yako, Mtume naye alikuwa mwamba wa miambani, kwa taarifa yako. Sio kafikiri legelege, Mtume alikuwa komando, vita vyote alishiriki naye akapigana, kwa taarifa yako. Thumama alipoanza kurudi, machozi yakaanza kumtoka, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ana silimu. Cha kwanza Mtume anamuuliza, nilikwambia silimu mara ya kwanza ukakataa, mara ya pili ukakataa, mara ya tatu ukakataa, kwa nini umekuja kusilimu sasa hivi? Akasema, ya Rasulullah, pale ulipokuwa ukiniambia nisilimu nilikuwa chini ya himaya yako. Makuraishi wangelisema nimesilimu kwa kuogopa, lakini uliponiacha huru nilitaka dunia nzima ijue nimesilimu kwa sababu ya tabia yako njema. Nimekuja kukufanyizia, kukuua, maziwa yako umenipa, unanipa maneno mazuri, unaniambia nisilimu, nikakataa, ukaniacha. Wewe kweli ni mtume wa Allah. Mahallu shahid, namna Umar alivyokuwa akihangaika na huyu Thumamatu ibnu Athal. Tusikubali mtu yoyote kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awe Muislam, tumpe nasaha. Kama Muislam tumpe nasaha. Lazima atakuwa ni jahil, mjinga. Haiwezekani Muislamu akamvunjia heshima Mtume Muhammad kama si mjinga. Kweli si kweli? Na kama si Muislamu, shekhe, tupaaze sauti, tumtimbinyue. Kutimbinyua mnajua eh? Lugha ya kwetu atemeke, tumtimbinyue, tusimwache salama, awe awavyo, muda wa kuwa amegusa icon ya Waislamu wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alama nyingine ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumtii Mtume Muhammad. Waislamu wangapi tunamuasi Mtume Muhammad? Mafundisho mangapi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayaacha? Unajua, miongoni mwa mambo aliyokataza Mtume, kwenda kwa waganga, kwenda kwa mpiga ramli, akakuangalizia akakupigia ramli, mtaalam, mwalimu, haijulikani mwalimu wa fani gani. Na Mtume anasema atakayekwenda kwa kuhani au mpiga ramli akamsadiki aliyomwambia, tayari amekwisha kufuru yale yaliyoteremshwa juu yangu Muhammad. Na atakayekwenda kwa mpiga ramli kisha hakumsadiki, swala zake siku 40 hazikubaliwi. Mtume anasema ametukataza kumsengenya Muislamu. Ukimtaja Muislamu mwenzako kwa sifa alizonazo ambazo ni mbaya, umemsengenya. Ukimtaja kwa sifa asizokuwa nazo wakati hayupo, umemfedhehesha. Mengi Mtume ametukataza na Waislamu hatujiepushi na makatazo yake. Tunampenda kweli? Kwa mfano, Mtume katuambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muamini, wala tu'minu, hamtoamini hatta tahabu, mpaka mpendane. Waislamu wa zama hizi tunapendana? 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 Kwa hiyo tumeasi amri ya nani? Amri ya nani? Yeye katuambiaje? Tupendane. Tena akatuambia Imani zenu haiwezi kukamilika mpaka mpendane. Kwa hivyo tunaweza tukajikuta wengi tunadai ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali hatuna mapenzi yoyote juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kigezo cha Qur'ani na Sunna. Haiwezekani unasema unampenda Mtume alafu sala tano zinakupiga chenga, we muongo. Haiwezekani unasema unampenda Mtume, salatul fajri miaka 20 unasali chumbani kwako, aka mzee wa qadha. Unanielewa? Haiwezekani unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufati sunna zake. Jumatatu na Alhamis unashindwa kufunga. Haiwezekani unasema unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unachukia wafuasi wenzako wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu tubadilike. Na mwisho kabisa kabisa, katika miongoni mwa alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujifananisha na Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waislamu, imekuwa kwenu nyinyi juu ya Mtume Muhammad, amekuwa mtume kwenu nyinyi kiigizo chema. Jiulize hapo ulipo, mtu akikuona kwa haraka haraka anaweza akapata alama ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wako? Athar ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wako? Tabia za Mtume ziko wapi? Tabia za Mtume ziko wapi? Kwa taarifa yako, Waislamu wa zama hizi ni mafukara na maskini kupindukia upande wa tabia. Narudia, Waislamu wa zama hizi, alhamdulillah, tuna utajiri mwingi kwenye kupenda dini, kwenye kufata dini, kwenye kushika dini. Kuna mwamko mkubwa wa kidini katika nchi yetu, alhamdulillah. Lakini tukija katika akhlaq, sisi ni sifuri, ni zero kabisa. Laiti tungejipamba na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulimwengu huu ungetukubali kwa vitendo vyetu, kwa akhlaqi zetu. Leo mfuasi wa Mtume Muhammad muongo nambari moja, fiksi, kamba, mwizi, anaiba mali za watu, mali za umma, anaongeza sifuri sifuri kwa bosi wake kwenye cheki mbalimbali. Anatumwa mzigo, anajitahidi, anakwambia nimetumia mdomo wangu kupunguza chenji iliyobaki, anachukua, ili hali hajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia sahaba mmoja ambaye Mtume alimtuma pahala kwenda kukusanya sadaka au zaka, akasema Rasulullah, hichi ndicho ulichonituma, hii ni ya kwako na hii ni ya kwangu, nimepewa zawadi na wale watu. Mtume akamwambia ungekaa nyumbani kwako ungepata hizo. Bado sana kwenye tabia, bado sana. Na ndio maana leo watu ishi kushambuliana, kutukanana. Na ukiuliza wanaotukanana, bwana wewe, kwani wewe umpendi Mtume? Anakwambia nampenda. Wewe umfuate? Anakwambia namfuata. Humuamini? Anakwambia namuamini. Sasa mbona nyinyi kwa nyinyi, wakati anayemtukana Mtume anajulikana, na mbona mshughulikii? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfata Mtume Muhammad kiakili tu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika anayependa kwa anayempenda atakuwa ni mwenye kumtii. Tumtii Mtume Muhammad, tusimuasi Mtume Muhammad, tumthamini Mtume Muhammad, tumtetee Mtume Muhammad pindi ambapo kafiri yoyote atakapomvunjia heshima. Sio ila ashiddau Ala alkuffari ruhamau bainahum, haipo kwetu. Moja ya sifa ya wanafunzi wa Mtume Muhammad walikuwa ni wakali wakakamavu mbele ya makafiri, kisha wao kwa wao, wao kwa wao wenye kuhurumiana. Sifa ya masahaba. Waislamu wa zama hizi aya tumeigeuza, sisi ni wakakamavu baina yetu sisi kwa sisi, kisha tunafyata mbele ya makafiri pindi wanapomkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kigezo kikuu cha wewe kumpenda Allah, Mola wako, muumba wako, mlezi wako, mtoa riziki zako na maisha yako kwa ujumla, ni umfate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia au nikasahau kutaja aya zilizo muhimu au hadithi au shahidi kutokana na muda, basi yoyote hayo ni katika mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu hata mmoja aliyekamilika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.